Boys, to stop disturbing at home. Girls, may you please wear decent, because what they will do for you in the streets. So I advise you as a fellow people, behave yourself in the streets. Thank you.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
I'm one of the grade 7 St. Mary's International School. I want to take this chance to welcome you all in St. Mary's International School because it's the best school.
My name is Catherine Cordial Milinga and I'm among of the Standard 7 primary school pupils. I thank Lord because we have done our examination safely and we have finished well. God bless our parents and our teachers because they have really worked hard on us. And I urge you, my fellow pupils, to come in this school because it's a really nice school. Thank you.
Hello, every citizen in Tanzania. I am a pupil from St. Mary's School in Mbeya. Please, pupils in other countries or regions, come to join this school. It's a really nice.
Hello, I'm one of the grade 7 students of St. Mary's Mbeya campus. I really want to thank the teachers, their efforts, our parents' efforts, everybody, even to the staffs. They have really taken care of us, and I'm really proud to be a member of this school. And I thank the Lord that He has given me a chance to finish primary school safely. And I'd like to advise anyone who is looking for a good school, St. Mary's is a place to be. Thank you.
I really want to don't it finish because St. Mary's is a good school. They take us care, all teachers, they teach us good. If you are searching for secondary school, St. Mary's is here. Bring your son or your daughter in this school. You get a good education and good morals. I really want to advise other standard 7 who finish the school, come in St. Mary's Secondary School. It is a good school. Also, other standard 7 who have finished, there to the street, behave well, show good morals and other things. Because to the street, they are not all good people. There are some people who are bad and some are good. So I really want to advise you, stay well, wear decent clothes and behave well. Thank you.
I've already finished in grade 7 and I like to welcome my fellow pupils who are finishing grade 7. Preform 1 schools are here and parents who they want To bring here their child in primary, nursery, that school is here, and also secondary. I thank my Almighty God that I have already finished in grade 7.
First of all, I would like to thank my parents and God because it's the one who made me since in grade 1 until grade 7 I'm arrived. Also, I would like to give an advice to my friend grade 7s that they should, when they are at home, they should obey their parents, elders, and young ones also. They should wear decent clothes. They should have respect. Thank you.
My name is Eva Peter. I'm from St. Mary's. I'm in grade 7. I've completed this school at this year 2022. First of all, I would like to thank my parents for paying for me school fees, for taking care for me and giving me all basic needs which I need. And second, I would like to thank my teachers for teaching me good manners and good morals. I would like to encourage my friend to study hard. Thank you.
I've completed St. Mary's. I thank all my teachers for teaching me since I'm in grade 1 until now. They have cooperated with me every step where I am in need with it. I thank even my parents the way they have paid for me school fees until now I have completed. I thank even the Almighty God for being with me since grade 1 until now. I thank my parents for everything they have done for me.
I like to thank my teachers what they have done for us from starting January until now, and thanks my fellow friends who they are with us, sharing with us ideas, our teachers who they help us. And I want to thank my parents what they have done for me, and until this day I'm completing primary education. Thank you.
I like to advise my fellow pre-grade sevens. They work hard and they try their level best. And also parents, we like to welcome you in this school. Bring your children in this school. It is the better school.
My name is Aisha Ali Sauko. I'm from St. Mary's International School. Today is my last day here at school. As from now, I'm from finishing Nectar. I take this opportunity to thank my teachers and my parents to bring me at this school. I've enjoyed a lot in being this school because I was in this school since when I was in pre-unit until this stage. So I would like to thank my teachers and my parents. Thank you.
My name is Agape Kimulu. I'm the one of people who are completing Standard 7 in this year. I would like you to invite all of you in this school because it is a nice school and it has better education. So I would like all of you to come in this school and to join. You learn many things and you'll be interested in this school. Thank you.
Najisikia furaha kumaliza katika St. Mary's. Hiki ndio chakula changu cha mwisho katika St. Mary's Campus, Mbeya Campus. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimemaliza.
Najisikia furaha kwa kuwa nimemaliza darasa la saba na pia isitoshe hiki ndio chakula changu cha mwisho hapa St. Mary's. Ila nipende tu kusema asante kila mmoja kwa kuwa mlikuwa pamoja nami tangu nimekuwa hapa shuleni mpaka hapa nilipofikia. Asante.
Nina furaha kumaliza shule hii kwa sababu nimesoma kwa miaka mingi sana. Asante hii shule kwa kunigharamia kila kitu, wazazi wangu, na sasa hivi hapa nakula chakula changu cha mwisho. Mungu naomba tu nijalie hata kwenye mitihani yangu niweze hata kufaulu. Naomba hata kwenye mitihani yangu nikifaulu, Mungu naomba niongoze niende shule bora kama hii St. Mary's ilikuwa shule bora tangu nianze darasa la pili mpaka sasa hivi nimemaliza. Asanteni.
Mimi naitwa Matroni Sauda Mwarubange. Nimekaa St. Mary miaka 17. Nimefurahi sana kuaga wanangu kwa upendo. Nawatakia maisha mema, Mungu akawalinde wanakoenda. Ila nawasihi warudi St. Mary's, tuishi kama tulivyoishi zamani. Sina mengi ya kuongea kuwatakia wanangu, naombea kwa Mungu akawalinde huko wanakoenda, na nimefurahi sana wanapoondoka na nimewalea kimaadili mema. Naomba na huko nyumbani wakae na maadili jinsi tulivyowafundisha hapa.
I'm Mr. Saidi Festo, a teacher here at St. Mary International School. We are here this evening. We are very much excited. Our kids, I mean our pupils are also very much excited.
As everybody knows that they have already completed the first level of education, that is grade 7. So we are releasing them. They are going back to their home. On behalf of the teacher, we wish them all the best because they are going to start the next level of secondary. So wish them all the best.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dubelo Darwin Simbe, ni mwalimu wa shule ya msingi St. Mary's. Kwa kweli leo ni siku ambayo darasa la saba wamemaliza mtihani wao wa taifa na tuko hapa kuwaruhusu kwenda nyumbani kwao. Kwa kweli tulianza vizuri huu mwaka na tunamshukuru Mungu. Watoto tumewaandaa vyema na tunamwachia Mwenyezi Mungu na tuna imani kabisa kama wataenda kufanya vizuri kwenye huu mtihani wa taifa na watapeperusha vizuri bendera ya St. Mary's.
Kiukweli ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu wamemaliza salama, tumekaa nao muda mrefu, so tunashukuru Mungu wamemaliza salama.
Mimi ninaitwa Mwalimu Wycliffe. Leo nina furaha sana, hawa vijana wa darasa la saba wamehitimu vizuri, tumekuwa nao muda mrefu, wengine miaka 7, wengine miaka 10, lakini tunamshukuru Mungu amewalinda vizuri mpaka wamemaliza salama. Na ni kundi moja la wanafunzi ambao nidhamu yao imekuwa ni ya hali ya juu kwa kweli, na sisi tumewapenda sana na tunawaombea mema, tunatakia kila la heri wanapoelekea kuendelea na masomo ya sekondari.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Juma. Ni mwalimu ambaye niseme kwamba nilikuwa nafundisha hapa wahitimu ambao leo, siku ya leo wameweza kuhitimisha masomo yao ya darasa la saba. Kiujumla kama inavyoonekana ni wakati kidogo mgumu kwa sisi walimu kwa sababu tulikuwa na wahitimu hawa kwa muda mrefu, miaka 8 haikuwa mchezo, na ni wahitimu ambao walimeonyesha niseme mwelekeo chanya katika nyanja mbalimbali, kitaaluma, nidhamu, michezo na kadhalika. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni faraja. Vivyo hivyo imekuwa ngumu kwa mioyo yetu kuweza kuwaacha wahitimu hawa. Kiuhalisia tumewapa nasaha na ushauri wa kutosha. Ni imani yetu kuwa wahitimu hawa wataenda kuwa kielelezo bora katika jamii, kwa sababu sisi kama St. Mary's, jumuiya ya St. Mary's ni jumuiya ambayo tunatoa elimu iliyochangamana na maadili kwa wanafunzi. Vivyo hivyo tunalea watoto katika nyanja ya kuweza kwenda kukabiliana na jamii. Kwa hiyo nipende tu kushukuru kiujumla jamii ambayo imetuamini kuleta watoto hawa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alfred Landa, ni mwalimu wa taaluma wa shule za St. Mary's, shule ya msingi na shule ya awali. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa ya uhai. Kwa kweli uhai aliotupa Mungu ndio unaoweza kufanya tufanye yote haya. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema ya watoto hawa waliomaliza darasa la saba. Muda mwingi tulikuwa tukiomba wafanye mitihani yao wamalize salama. Kweli sisi kama shule tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano ambao wametupatia pindi tulipokuwa tunahitaji mawazo, ushirikiano, waliweza kutupokea na kuweza kutusaidia. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa shule, mwalimu mkuu, walimu wenzangu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, kazi ya moyo, kazi ya utume. Hii ni kazi ya utume kwa maana tunawalea watoto kimaadili, pia tunawatoa ujinga vichwani mwao. Lakini pia shukrani zingine ziende kwa wakurugenzi wetu. Najua wenyewe wapo mbali huko makao makuu Dar es Salaam, lakini wamekuwa wakitupatia msaada. Jitihada zao zimefanya hadi leo hii watoto wetu 191 wamemaliza darasa la saba. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi kuwashukuru wote na jamii kwa jumla ambayo imeweza kutusaidia watoto wetu kumaliza mitihani yao ya elimu ya msingi. Ushauri ni kwa wazazi, hawa watoto tumewaandaa vizuri kimaadili. Wanaenda nyumbani ambapo sasa watakutana na mambo mengi. Dunia sasa hivi imebadilika sana. Kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea huko mitaani. Kwa tuombe wazazi wakawalinde watoto, wakawafundishe maisha ya kijamii, wawafundishe namna ya kumjua Mungu. Watoto wapelekwe makanisani, wapelekwe msikitini.
ili wamjue Mungu katika umri huu mdogo. Lakini pia wasifanye makosa wanapoenda kuwatafutia shule. Pia na sisi tuna shule ya sekondari wanakaribishwa, lakini popote pale watakapoenda watoto wetu tunawatakia mema, wakafanye vizuri mitihani yao ya kutafuta nafasi za kidato cha kwanza, lakini pia wakatie juhudi ili wawe taifa bora la leo na la kesho. Asante sana, niwatakie wote jioni njema. Asante.
Unaona kama unavyoingia wazazi hapo wanachukua watoto wao, wana furaha kabisa. Kwa hiyo labda nitafute mzazi mmoja uongee naye aweze kuzungumzia ni jinsi gani anajisikia leo kwa ajili ya kwa mtoto wake kumaliza darasa la 7. Na baba. Sawa, naitwa Mr. Kashinje. Ni mwalimu wa St. Mary's. Karibu, unajisikiaje kufika hapa kumchukua mtoto wako leo amehitimu darasa la 7?
Mimi najisikia vizuri sana.
Ndio.
Mimi nashukuru. Sabina wangu najua alikuwa anaendelea vizuri. Kwa mimi kwa kweli nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Haya.
Karibuni sana. Na, karibu mzazi. Naomba tuzungumze kidogo. Naitwa Mr. Kashinje, ni mwalimu hapa St. Mary's. Wajisikiaje leo kuja kumfuata mtoto akiwa amehitimu darasa la 7?
Najisikia furaha.
Kama yeye amefurahi sana, sijajua umemwandalia zawadi gani nyumbani.
Ataikuta nyumbani zawadi yake.
Kweli eh?
Nzuri kabisa, ataifurahia.
Asante. Karibu sana.
Naitwa Mwalimu Vianney Likapinga, ni mkuu wa sekondari ya St. Mary's, tunaita St. Mary's Mbeya Secondary School. Kwanza kabisa nishukuru Mungu kwa vijana hao wa darasa la saba waliomaliza leo. Tunashukuru kwa sababu aliwapa uhai, afya nzuri, hapakuwa na matatizo yote yaliyoripotiwa, na imani umefanya vizuri mitihani yao kadiri walivyoandaliwa na walimu wao. Kwa hiyo baada ya hapo, napenda niwakaribishe wanafunzi wote waliomaliza leo waje waendelee katika shule yetu ya St. Mary's Secondary. Wametoka St. Mary's Primary School, basi waje St. Mary's Mbeya Secondary School. Kwa hivi ni mwendelezo wa kile ambacho likipata hapa shule ya msingi, wataenda kufanya vizuri kule sekondari, na hakika watafanya vizuri na shule yetu itaendelea kung'aa kung'aa kadiri itakavyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivi niwakaribishe tu na pia niwaambie wazazi, msisite kuwaleta watoto wenu katika shule ya sekondari St. Mary's. Kozi ya P-Form 1 inaanza Jumatatu tarehe 10 ya mwezi wa 10, itaisha tarehe 8 ya mwezi wa 12. Kwa hivi wale wanaohitaji kufanya mafunzo hayo waje kuanzia Jumatatu, na wakaribisha sana. Fomu za kujiunga form 1 zinapatikana ofisini. Kwa wale watu wa nje ambao hawajasoma St. Mary's, interview itafanyika tarehe 17 mwezi wa 10 2022. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Kwa majina naitwa Spider Ephraim Mwansasu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's hapa Mbeya. Awali ya yote tunamshukuru Mungu ambaye yeye amekuwa mwema kwetu kila siku, kwa sababu hatukutegemea, tuliomba lakini jawabu limetoka kwake. Namshukuru Mungu kwa watoto wetu ambao siku ya leo wamehitimu darasa la saba au elimu ya msingi, ambao tunaamini ya kwamba Mungu kama alivyo ameshawatendea tayari. Nachosubiri ni kwamba matokeo hayo mazuri na watoto wafanye vizuri. Napenda kuchukua nafasi kuwashukuru wazazi ambao kweli wametuamini kwa miaka yote hiyo. Tumewalea watoto, tumewafundisha maadili mema, kila kitu, kwa sababu tunajua bila ushirikiano wenyewe isingekuwa rahisi. Kwa hiyo tunaombea tu watoto wanakoenda huko, Mungu awabariki, akawalinda, akawatunze, kwa sababu ndio wameanza maisha, kwa sababu wamejenga tu msingi, kwanza kupandisha tofali au blocks bado. Kwa hiyo tunachoombea tu ni kwamba wakajitunza wanakoenda huko ili waendelee na masomo ya sekondari. Na hapa tuna shule ya sekondari ambayo kwa kweli kwa miaka hii ya karibuni nafanya vizuri sana. Kwa hiyo naomba wazazi wa wale ambao watapata Kutupenda zaidi, basi walete watoto sekondari. Tuna ofa kwa watoto wa kwanza watano wanaopata A katika masomo yote, wakiwahi kuomba nafasi mtoto wao anasoma bure kuanzia form 1 mpaka form 4. Na kwa wengine ambao watachelewa lakini akapenda kubaki hapa, basi mzazi atalipa ada pungufu asilimia 25, maana atalipa asilimia 75 ya ada yote. Kwa wazazi, naomba muwai ofa hiyo, iko wazi, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutuamini, tunaamini mnatupenda mno. Mungu awabariki sana.